Halmashauri ya jiji la Dodoma imeahidi kuwachukulia hatua za kisheria wazazi pamoja na wanafunzi wenyewe ambao hawataripoti shuleni kwa muda uliopangwa bila sababu za msingi ili kupunguza tatizo la utoro usio wa lazima. Haya yameelezwa na Afisa Elimu sekondari katika jiji la Dodoma Bi Upendo Rweyumamu wakati akifanya mahojiano na Dodoma TV juu ya mwenendo wa kuripoti wanafunzi katika shule za sekondari jijini hapa.
Kuna wanafunzi ambao wao wenyewe kwa kutoelewa umuhimu wa shule hawataki, na kuna wazazi wengine ambao nao hawataki kuwapeleka shule watoto wao kwa kutoelewa umuhimu wa shule. Nitoe wito, hatuna mchezo. Kila mzazi ahakikishe mwanafunzi ama mtoto huyu anaripoti shuleni, lakini pia kila mtoto aone ni wajibu wake kusoma, kwa maana hatuna namna nyingine ya kumsaidia isipokuwa kumpa elimu. Kwa hiyo taratibu zipo, sheria zipo, tutachukua hatua kuanzia ngazi za kata. Watendaji wetu wa kata wameelekezwa namna ya kufanya, lakini pia wakuu wa shule wameelekezwa namna ya kufanya, maafisa elimu kata wameelekezwa namna ya kufanya. Kila wiki lazima taarifa za wanafunzi ambao hawajaripoti zilipotiwe kwenye kata na hatua zichukuliwe. Watendaji wa kata wana mamlaka kisheria ya kuchukua hatua. Kwa hiyo wachukue hatua kwa watoto wao ambao hawajaripoti. Sisi lengo letu ni kuwaona watoto wote, kama walichaguliwa wanafunzi 80 Chinangali sekondari, wote 80 wapo, asiwepo mtoto wa kubaki nyumbani. Kwa hiyo watoto wote wanatakiwa waripoti shuleni, whether wanataka au hawataki, waripoti shuleni. Lakini na wazazi ambao tuna watoto ambao hatutaki kuwapeleka shule, sisi tutamtafuta mtoto mmoja baada ya mwingine na kuhakikisha kwamba watoto hao wote wanapatikana. Kwa hiyo usijidanganye kukaa na mtoto ukamficha, si ukampeleka kufanya kazi za ndani nje ya mkoa, tutamtafuta. Na kama hatutampata wewe utamtafuta, kwa sababu tutakukamata wewe mzazi, utahakikisha mtoto huyu tunampata kwa ajili ya kumrudisha shuleni. Kwa hiyo jitahidi, hakikisha watoto wao wanaripoti, isiwepo sababu yoyote wala kikwazo cha aina yoyote cha kuzuia mtoto huyu asipate fursa yake ya elimu. Kwa hiyo sheria zipo, tutazifanyia kazi na zinajulikana. Tutahakikisha watoto hawa wanaripoti. Kwa hiyo asiwepo mtu wa kujitetea kwamba mimi nimekosa sijui nini. Hata kama una chochote, wewe nenda shuleni karipoti. Karipoti tu shuleni tujue kwamba umeripoti. Tutaanzia pale kujua huna nini, changamoto ni nini, tubananeje na mzazi aweze kupatia uniform na vitu kama hivi.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.